Unaambiwa kitendo cha Yanga kushindwa kufuzu hatua ya robo fainali kimeinyima klabu hiyo kitita cha dola 90,000, kitita cha dola 900,000 sawa na shilingi bilioni 2.3 kwa pesa za Kitanzania, ambazo kila timu iliyofikia hatua hiyo inakuwa na uhakika wa kupata kutoka shirikisho la mpira wa miguu Afrika, yani CAF. Unaambiwa mara baada ya kushindwa kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya MC Alger katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga imekosa bilioni 2.3 za CAF. Sasa maoni ya watu kutokana na Yanga kushindwa kupata fedha hizo ni kama ifuatavyo. Huyu hapa anasema, Magoma alisema hao viongozi wanawaza maslahi yao kupata ubunge na sio timu. Huyu mwingine anasema wakalipa na deni FIFA wakidhani watapata hela za CAF na kimewalamba. Huyu mwingine anasema waliletewa mpaka graph na fofiga lakini wapi hawajatoboa. Walilipiwa madeni kwa makubaliano, yakifika robo watarudisha pesa za watu. Sasa sijui itakuwaje. Huyu mwingine anasema hivi, kwa nini nacheka? Hajui hata yeye anacheka nini. Huyu mwingine anasema madeni yatawaua Yanga. Huyu mwingine anasema poleni sana wana Yanga, wakachukua za oya. Hii ni kampuni inayojihusisha na mikopo. Yanga wakakope tena huko. Huyu mwingine anasema pesa hizi watazipata Chadema. Huyu mwingine anasema hizi pesa wataziota sana, sio shida zetu. Wakiambiwa Ibenge aliwaachia wanabisha. Sasa nione kwenye comment maoni yako ni nini kutokana na kile ambacho kimewakuta Dar es Salaam Young Africans. Kushindwa kufuzu hatua inayofuata imewapelekea wao kukosa dola 900,000 za Kimarekani sawa na shilingi bilioni 2.3 pesa za Kitanzania. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote na hivi ndio mimi husema.